E bana, moja ya video ambayo ina trend kwa sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni video ambayo ikimwonyesha mtu huyu ambaye anaitwa Official Lulu ama Lulu Mapunda. Huyu ni muigizaji kutoka hapa nchini Tanzania, na moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni video hii akizungumzia mambo ambayo yanaendelea nchini Tanzania, kwa maana kwa nini polisi wanawakamata waandamanaji wasitumie nguvu hiyo kuweza kuwatafuta wauaji. Lulu kaongea mambo mengi, hebu msikilize hapa.
Serikali, katika vitu ambavyo mtakiwa muangalie ni kwamba siku hizi Watanzania wamekuwa sio waoga. Watanzania kuna vitu vinawachosha, matozo kibao, vitu kibao, hamna hata anayeogopa hata kitu kimoja. Sasa hizi tukianza kuuliza kuhusu wale kila Nyundo, kesi yao imeishia wapi? Hakuna majibu. Askari waliowatuma hakuna majibu. Wabakaji wengine wanaobaka hakuna majibu. Watu wa kiume siku hizi wanabakwa hakuna majibu. Watu wanauliwa kikatili, mauaji yamekuwa mengi, hakuna majibu. Kila takachokiuliza hakuna majibu kamili. Watu wanaishi kwa machungu, na wasanii wamekuwa siku hizi ni waoga kwa sababu wanaogopa kutekwa. Mtu anaogopa kuongea kwa sababu anaogopa atatekwa au atapelekwa polisi au atapewa makesi ambayo sio. Lakini mnashindwa kuangalia upande wa pili kwamba nini maana ya siasa. Sawa? Kama mfano leo mnakamata waandamaji. Sawa? Mnakamata, mnazuia, na yale ni maandamano ambayo hayana ghasia, hayana ugomvi, hawajaambiwa kwamba waende wakafanya ugomvi, wakaharibu vitu, wakafanya nini. Tunaona nchi za wenzetu watu wanaandamana kwa amani, maandamano ya amani, ili muweze kusikiliza sisi kero zetu, lakini mnawatishia kwa kukamata. Mitutu imejaa huko mtaani, mapolisi wamejaa huko mtaani kila sehemu, kama wanakamata majambazi. Mbona wakamati wauaji? Mbona yaani hawakamati vitu ambavyo vya msingi? Watu wanaangamia, watu wanaishi na machungu, ndugu zao wamepotea, watu hawajulikani. Mbona watu wasiojulikana ni wengi? Lakini kukamata waandamaji, tena maandamano yenyewe kwa amani. Mimi sina chama, ila binafsi mimi nasemaje, Watanzania wengi tumechoka. Wasanii wamebidi kuwa tu machawa kwa sababu wanaogopa mishe zao, watashindwa kufanya muziki yao vizuri, watafanya kufanya filamu zao vizuri. Wamebidi tuwe machawa, akiambiwa huku huku. Lakini wasanii, kuna baadhi ya wasanii kama Roma ana akili. Kwa sababu msanii ukipaza sauti, ukiongea nini, serikali ndio mara nyingi tunaonaga ukiona wasanii wamepaza sauti sana, ndio mnajifanya mnafanyia kazi. Mfano ya kila Nyundo walivyopaza sauti mkajifanya sasa kesi kanguruma siku tatu, yani kwa mbwembwe, lakini wapi kimeishia wapi? Mnasema sio mara kwa mbunge anasema sio wafanywe ni waasiwe, tutajuaje kwamba wameasiwa? Hem, kwanza acheni hizo drama. Hem, tufanyeni kwanza vitu ambavyo viko serious na tuconfuse. Mimi mfano mimi nimevurugwa. Mkisema sijui mnaniteka, sijui mkisema sijui mimi ninatekwa, sijui nafanya nini, nitawapa nini? Nitawasaidia nini? Sana sana mtakuwa mmenisaidia mimi kunipoteza kwa sababu nina madeni kibao hapa yananisumbua kichwa, natamani hata kufa. Mkisema mniue ndo kabisa mmenisaidia kiwepesi kuondoka. Mkinipeleka jela, kumbukeni tu mtoto wangu huko nyumbani, mdogo wangu mwenyewe mamangu ameniachia ni kama mtoto wangu. Mkumbukeni, ale vizuri, alale vizuri, mimi sijali, mimi I don't care. Yaani tunaishi kwa machungu, kwa maumivu, vitu vimekuwa vuruvuru, umeme umepanda vuruvuru, kila kitu vuruvuru, maisha tu magumu. Wengine hapa tunaishi kwa kuungaunga, yani kuungaunga, yani tubaki kidogo tuchange sijui maji tutoe ugali. Mnakosea. Maandamano yaliyokuwa na amani, acheni tutoe madukuduku yetu, vifurushi vinini vinini, kila kitu kimekuwa vre. Watu tunaishi kwa mateso, tunaumia. Haya. Wakina Mbowe, waandamaji wamechochea fujo, ghasia. Umeona kuna kisehemu pameharibika. Nini maana ya demokrasia? Mbona nchi za wenzetu, yani maandamano ni ruksa, watu wanatembea tu kwa ustaarabu, wameshika labda mabango yao, wanasema tunataka kitu fulani. Ruksa, nini maana upinzani? Upinzani ni nini? Mbona majibu yetu hayana haya, yule mkaka alitekwa, yule nani yule Sativa. Mbona anaongea kwamba alitekwa na mtu ambaye yuko hapo kwenu? Mmekaa kimya. Na aliteswa mkaka watu, pengine alijua amekufa. Watu familia zao wangapi, watu familia zao watu wanalia, watoto wao wamepotea. Mauaji ya kikatili. Watu tunaishi hatuna amani. Oya. Da. Umaskini mbaya sana. Mimi ningepata hela mimi natimka. Nimechoka. Kwa sababu watu mpaka tu, yani ajira ngumu, kila kitu vuruvuru. Na Serikali tunaombeni haki. Sisi ni wananchi wenu, tuna haki ya kuongea, tunaomba haki. Tunaomba haki itendeke. Mimi sina chama, sio Chadema, sio nani, sio nani, sio nani, mimi naishi kama msukule tu. Kula yenyewe nilipiga mara mwisho kwa Magufuli, sidhani kama nitakuja nipige tena.
Naam, hayo ndiyo maneno ambayo ameongea Lulu Mapunda, muigizaji kutoka hapa nchini Tanzania. Wewe maoni yako ni yapi? Embu andika hapo katika sehemu ya comment.